الحمد لله الذي جعل الحج إلى بيته الحرام ركنا من أركان الإسلام وقواعده، وكف به من استطاع من الجن والإنس من بين الأنام، ووعد كل من يحج البيت الحرام أن يغفر له الذنوب والآثام ويخرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة وبشر وأنذر الناس كافة ليعبدوا الله وحده ولا يشركوا به شيئا. اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أيها المسلمون. Ndugu zangu, nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo jambo la mafanikio hapa duniani na safari ya akhera, na ndiyo sifa tunayotakiwa tuishi nayo katika mazingira yoyote ambayo tutakuwa nayo. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha jema kwa ovu, jema litafuta ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, naishi na watu kwa tabia njema. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, popote tutakapokuwa basi tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah mwenye kutukuka na utukufu, faradha alaina faraidha, ametufaradhishia faradhi, wa amarana biadaiha, na ametuamrisha kuzitekeleza hizo faradhi. Fala tudayi'uha, na wala musizinyongeshe, musizipuuzie faradhi, tuzitekelezeni kwa wakati na kama tulivyopangiwa kwenye sheria. Waqumu biha, na zisimamieni kwa kuzitekeleza. Fala tatrikuha, na wala musiache kuzitekeleza faradhi. Minha, miongoni mwa faradhi ambazo Allah ametufaradhishia, aswala, ni swala, ndugu zangu katika imani, allati hiya imadu din, swala ambayo ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, atakayesimamisha swala amesimamisha nguzo ya dini. Waman tarakaha faqad taraka din, na atakayeiacha swala basi ameacha nguzo katika nguzo ya dini. Wa nuru samawati wal ardhi, na swala hii ni nuru ya mbinguni na ardhini. As-salatu nuru, swala ni nuru. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ni nuru. Swala inakukataza machafu, swala inakuamrisha utende yaliyokuwa mazuri, na swala inakutaka ujizuilie na maovu. Ndiyo mwanga inayokuangazia wewe, usimamie hilo. Wa minha as-zaka, na faradhi ambazo tunazotakiwa ni zaka, allati hiya taharatul anfusi wal abdan, zaka ambayo inasafisha nafsi na inasafisha kiwiliwili. Khudh min amwalihim sadaqata, chukua baadhi ya mali zao zaka. Tutahiruhum, zitoharishe, zitoharishwe nafsi zao, vitoharishwe viwiliwili vyao.
Watuzakihim biha, na hizo zaka ziwatakase na dhambi wakati wanazitekeleza zaka hizo. Wa minha siyam, na miongoni mwa faradhi ambazo tunatakiwa tuzitekeleze ni funga. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa nyumati zilizopita, ili mpate kufika ucha Mungu, mpate kufikia ucha Mungu. Na miongoni mwa faradhi ambazo mmetakiwa nyinyi kuzitekeleza, alhaju, ndugu zangu, ni hija ila baitillahi alharam, ni kuitekeleza nguzo ya hija, kwenda kuitufu nyumba ya Allah tukufu. Qala Allahu ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na ni haki ya Allah kwa watu kuhiji nyumba kwa mwenye kuweza ni njia ya kwendea. Faradhi hii baada ya kufaradhishwa Nabillahi Ibrahima pale alipotimiza matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala wa kuijenga Al-Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabillahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu kuja kutekeleza ibada ya hija. Yaatuka rijalan, ukiwatangazia tu tangazo lako utakalowatangazia, basi watakujia watembea kwa miguu, watakuja watembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, na katika vipando vyenye kupandwa watakujia watu wamepanda vipando hivyo. Yatina min kulli fajjin amiq, na watakujia wakitoka pembeni mbalimbali za kidunia, watakuja kwa tangazo hili lolitangaza kuja kutekeleza ibada. Na ni kweli, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata walakal mulku la sharika laka labbaik. Kwa tangazo hili walimuitikia walio wengi, na tangazo hili linaendelea kuitikiwa na kwa kila mwaka. Basi tangazo hili linaitikiwa na watu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu, hizi ndizo faradhi Allah alizotufaradhishia sisi kuzisimamia na kuzitekeleza kwa namna vyovyote tutakavyokuwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu sifa waliokuwa nayo ya kuwaumba kwao watekeleze ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, masiku tuliyokuwa nayo ni masiku bora. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaelezea kutujuza masiku haya yalivyokuwa ni bora. Ma min ayami afdalu inda Allah, hakuna masiku yaliyo bora mbele ya Allah. Wala alamalu fihinna ahabu ila Allahi azza wa jalla, wala amali inayotendwa ndani ya masiku hayo inayopendeza zaidi kwa Allah min hadhil ayami, kuliko amali inayotekelezwa katika masiku haya 10, masiku ya mfunguo tatu. Wa inna siyami yaumi minha, na funga ambayo mtu ataifunga siku katika masiku 10 haya tuliyokuwa nayo, biadili siyamu sana, ina mlingano ya funga ya mwaka malipo yake. Wa qiyami kulli lailati minha, na kisimamo mtu aliyekuwa atasimama usiku kutekeleza ibada katika ndani ya masiku haya, qiyami lailatul qadri, ni kama kisimamo cha usiku wa Lailatul Qadri. Wala amali fihinna mudhaafu 700 dhaf, na matendo ambayo yanatendwa ndani ya masiku haya ya amali iliyokuwa mzuri yanazidishiwa 700 ziada. Ndugu zangu, haya ni mahimizo. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza masiku haya ili tutekeleze ibada na Allah tulipe yaliyokuwa mazuri. Faakthiru fihinna min tahlili wa takbiri wa dhikrillah, basi jamani, zidisheni, fanyeni kwa wingi kuleta tahalili, fanyeni kwa wingi kuleta takbiri, fanyeni kwa wingi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuisoma sana Qur'an.
Tufanye kwa wingi katika masiku haya tuliyokuwa nayo, yana ubora wa kipekee kuliko baadhi ya masiku mengine ambayo yatafuatia hapo mbele. Wa min ayami al-ashri yaumul Arafa, na ndani ya masiku haya 10 kuna siku inaitwa yaumu Arafa. Wa fihi akmalu Allahu azza wa jalla dinahu lilmuslimina dinahu, na siku hii, siku ya Arafa, Allah aliikamilisha dini hii kwa Waislamu, aliikamilisha kwa Waislamu dini yao, aliikamilisha kwa Waislamu dini yao. Fanazalat alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Na aya iliyokamilisha dini ni aya hii ndiyo iliyokuja kukamilisha dini. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Qatada radha Allah ziwe juu yake, qala, amesema suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aliulizwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, an saumi yaumi Arafa, kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuulizwa akajibu, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, funga ya Arafa inafuta dhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliokuwepo. Ni faida iliyokuwa, ni faida iliyoje kwa ndugu aliyekuwa atajitolea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza kuifunga siku hii na tukaweza kupata faida kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaumu maghfira, na siku hii ya Arafa ni siku ya msamaha, ni siku ya msamaha, dhunubi ya kusamehewa dhambi. Watajawazu anha, na ni siku ya kuepushwa na maovu na dhambi, na ni siku ambayo mahujaji wanapokea itiqum minan nar, wanapokea kuachwa huru na moto. Kuachwa huru na moto ni siku iliyokuwa bora na ni siku muhimu kwa yule aliyekuwa ataitendea haki kama alivyoielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya siku hii ya Arafa ikiwa ni mwezi 9 mfunguo 3, siku inayofuata ya 10 ni siku ambayo Nabiullahi Ibrahima aliweza kuyagua ndoto ile ya kweli na kutekeleza agizo la Mola wake la kumchinja Nabiullahi Ismail, na akabadilishiwa kumchinja mtoto wake na akapewa kondoo kumchinja. Hii ni siku ya kuchinja, ndugu zangu mahujaji na sisi tuliyokuwa hatukuenda hija, ni siku ambayo tunatakiwa tuchinje kwa wenye uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallama, waruya al-Hakimu wa sahahahu an Zaidi bin Arqam qala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hadithi iliyopokelewa na Hakim, hadithi ambayo imesahihishwa na Zaidi bin Arqam, amesema maswahaba wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake walimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ma hadhihi al-adahi, ni nini hasa hii adahi? Hii adahi hasa ni kitu gani? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunnatu abikum Ibrahim salawatullahi alayhi, hii ni mwenendo, ni sunna ya baba yenu Ibrahima, imesuniwa kutoka huko na ndiyo ikawekewa sheria kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuitekeleza kwa kila siku ikifika. Qalu, wakasema, ma fama lana fiha ya Rasulallah, tunapata nini malipo? Tunapata nini malipo kutekeleza jambo hili? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bikulli sha'arati min sufi hasana, kwa yule mnyama aliyekuwa atachinjwa, kila ule unywea wa sufi yake basi unalipwa jema moja. Ukimwangalia ng'ombe unaweza kuhesabu manyoya yake yaliyokuwa nayo, mbuzi unaweza kuhesabu. Kwa kila moja basi Allah anakulipa jema moja. Yamo mangapi? Yamo mengi. Kwa yule mwenye uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza katika masiku haya, kubwa ni hija, la pili ni hili siku ya Arafa, ya tatu ni utukufu unaopatikana katika masiku haya 10.
Na la nne kweli ni siku ile ya kuchinja kwa yule mwenye uwezo kuchinja kwa ajili ya Allah ili kujipatia fadhila hizi. Qala Allahu Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Aquli qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira wa ba'd. Usikum maratan ukhra ayuha almu'minun wa nafsin bitaqwallahi ta'ala, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika masiku haya 10 Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya tokeo muhimu, tokeo ambayo ni historia leo inakumbukwa, ni historia muhimu inayokumbukwa kwamba ndani ya masiku 10 haya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah alimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa imara na makafiri waliokuwa wakimpiga vita kwa muda mrefu, ndiyo masiku ambayo walidhalilika na yale yote waliokuwa wakiyapigania katika miji yao yasimame, ikiwa wao ndiyo viongozi. Ndiyo masiku haya haya yaliyoporomoka. Aazza Allahu bihadha nabihi din, Allah alimpa ushindi na nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumkabidhi hii dini. Wa ahlihi, na watu waliokuwa watamfuata Mtume wana nguvu hizo hizo za kuisimamia dini hii. Wa adhalla bihi alkufra wa ahlihi, na masiku haya haya ndiyo waliodhalilishwa, ukafiri ulidhalilishwa na wale waliokuwa wakisimamia ukafiri hii kufuata ukafiri huu, ndio siku walioporomoka. Wajaala bihi kalimatullahi hiya al-ulya, masiku 10 haya yalisimamisha kabisa tamko la Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu na litaendelea kuwa juu mpaka kiyama. Walkalimatu alladhina kafaru sufla, na neno la ukafiri lilokuwa likisimamiwa kwa nguvu na dola na kila aina ya dhana, masiku haya basi yaliporomosha chini. Qala Allahu ta'ala, Allah anatuelezea habari hizi kipindi anamuelezea Mtume na kuambia wale waliokuwa wanasimamia, na ikiwa hata leo waliokuweko waliokuwa wanayasimamia haya katika miji yao, katika vitongoji vyao, katika majumba yao, basi kwa izni ya Allah yataporomoka kama alivyoporomoka waliosimamia hao. Qala Allahu ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum, Allah ndiye aliyekuumbeni. Lijueni hilo kwamba Allah ndiye aliyekuumbeni. Thumma razaqakum, na ndiye anayekuruzukuni. Kila siku mtu aliyekuwa anahangaika, basi anayekuruzukuni ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yumitukum, na mjue kisha atakufesheni, kakuwekeni muda maalumu, ukifika basi mtaondoka katika dunia. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha ukhrijukum taratan ukhra, atakuhuisheni tena kuja juu ili mpate kupewa hesabu zenu. Swali, hal min shurakaikum, je, katika wale washirika wenu mnaoshirikiana nao kwa kumwasi Allah mukawafanya wana kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala, man yafalu min dhalika, wanaweza kuyafanya haya? Wanaweza nyinyi kukuumbeni? Ikiwa wewe unalisimamia hili, huyo unayemsimamia anaweza kukuumba wewe? Anaweza kukuruzuku? Anaweza kukufesha wewe? Anaweza kukurejesha tena kuwa hai? Ikiwa kama hawawezi kuyafanya haya, kwa nini basi waabudiwe? Kwa nini umwabudu mtu aliyekuwa uwezo huu hana, na usimwabudu yule aliyekuwa hana, ana haki ya kuabudiwa? Man yafalu min dhalika min shay, wana wanaweza kufanya.
Haya chochote. Subhanallah. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenyewe subhanallah, utakasifu ni wa Allah, ameepukana na kila aina ya aibu, na kila aina ya aibu. Wa ta'ala, na utukufu ni wake na utaendelea kuwa kwake. Amma yushrikun, na yale yote watu wanayomshirikisha nayo Allah ameepukana na hayo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawaambia kipindi kile makafiri makuraishi wa Maka baada ya fathu Maka, alikuwa anawaambia hivyo. Ni kauli hii hii tunayoambiwa sisi kwa wale waliokuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma sallim al-hujjaja wal ummar fi baytika al-haram innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'i ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-aliyyul azim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-halimul karim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawiya kulli dhaif wa ya ma'amana kulli mukhif yassir alaina kulli asir fataysir al-asir alayka yasir innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.